Alhamdulillahi rabbil alamin, man taqallama sami Allahu nuqta wa man sakata alima Allahu sirra wa man asha fa alayhi rizqu wa man mata fa ilayhi munkarabu la tudriku al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Rasulullah huwa alladhi turja shafa'ata likulli hawli min al-ahwali muqtahimi. Rasulullah faqa an-nabiyina fi khalqi wa fi khuluqi walam yudanuhu fi ilmi wala karami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kutaka rehma na amani zimshukie kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ikhwani, kutokana na umuhimu wa darasa hii ya leo, nitahitaji na nitakuombeni kushea sana kwa wale mnaowapenda. Yaqulu habibuna al-Mustafa sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahibba linafsi ma tuhibbu linafsika, pendelea kheri ya leo unaoyatamani ya kufike katika mwili wako, akili yako, furaha ya moyo wako na nduguzo jamaa zako waweze kuipata kheri hiyo, kwa sababu mwenye kupendelea kheri wengine, basi Allah tabaraka wa taala hukulipa mara mbili ya vile unavyomtakia mwenzio kheri. Kama vile ambavyo leo mimi nakutakieni kheri nyinyi kwa kuzungumza na nyinyi na kukuleteni darsa muaddabu sana, muaddabu sana, muadhamu sana, darsa ambayo ukilithamini na jambo lenyewe ninalolizungumza nawe litakuthamini. Ndugu zangu Waislamu, tumezungumza darsa nyingi sana, lakini hii ishike kwa magego, na nitaanza kwa kutoa mifano iliyo hai ambacho kila mmoja katika sisi anayetazama darsa hii huwa anayaona mambo haya yanatokea katika maisha yake. Kuna muda wewe kama mwanadamu unaweza ukawa ni mgonjwa na muda huo huo ukawa ni daktari na muda huo huo ukaondosha tatizo linalokusibu. Ni kipi, ni njia gani unayoitumia mpaka ukafikia kutoka kwenye ugonjwa na ukafikia kuwa tabibu? Yani wewe una maradhi na ukayaondosha maradhi hayo, ni njia gani? Na darasa letu tutalipa jina kwamba je, njia yako iko sahihi au njia yako haujaijua? Na kama haujaijua njia yako, kama haujajua kwamba una kitu kinachoitwa muakaba, basi insha Allah karibu katika ofisi yetu, karibu katika kituo chetu katika ardhi hii ya Dar es Salaam, katika wilaya ya Kigamboni, sehemu tuliyopo ni Kisota, Kisota majumba ya Wachina, au unaweza ukaliquest kwa kuandika Khalifa Makarama, itakuleta mpaka kituoni kwetu. Lakini pia vile vile kwa wale ambao watakuwa wanatoka sehemu mbalimbali, ima ni feli au umeshukia darajani sehemu moja panaitwa Mnadani. Ukishuka pale mwambie mwenye bajaji akushushe njia panda ya Kisota, katika zile bajaji zinazotoka feli zinazokwenda Kibada. Ukishuka njia panda ya Kisota, waambie wale bodaboda nipeleke kwa shekhe majumba ya Wachina, atakuleta mpaka hapa ofisini. Vipi unajitibu? Vipi una maradhi na namna gani unaweza kujitibu? Kuna siku ulikaa tu, baada ya kukaa ukahisi kichwa kinakuuma kiasi ambacho kichwa hicho kinakufanya unakosa raha kwa maumivu unayoyapata, lakini ukajipa jibu moja kwa moja kwa njia ambayo uliipata kwamba kichwa hiki kitakuwa si kichwa cha kwenda hospitali, si kichwa cha kukimbilia kwenda kwa mtu yeyote kukupata msaada. Unajua kwamba kichwa hiki nikilala, nikiamka kichwa hiki kitakuwa kimepoa. Na kweli unachukua jukumu la kwenda kulala. Baada ya kulala unapumzika kwa muda mrefu, unapoamka kile kichwa kinakuwa kimepoa kabisa. Hii maana yake nini? Wewe ulikuwa daktari, ulikuwa ni mgonjwa na ukapata suluhisho, ukapata njia ya kuondosha kile kichwa kwamba ni lazima upumzike. Lakini matumbo haya yanauma katika namna nyingi sana. Tumbo linaweza likavuruga, ukaamka asubuhi likauma sana. Kwa upande wa kina mama, wao wanaweza kutofautisha zaidi kwa sababu wana aina kadhaa ya kuumwa matumbo tofauti na wanamume.
Kwa sababu kila mwanaume ana njia zake za kuumwa tumbo na mwanamke ana njia zake za kuumwa tumbo. Mwanamke inaweza ikawa ni mshipa, mwanamke inaweza ikawa ni chango. Lakini mwanamke kuna namna ambavyo anaweza kawa anaumwa tumbo na akajua kwamba hili ni tumbo la haja, lakini akajua kabisa kwamba ili tumbo sio la haja, ili tumbo ni la ada. Hivyo kwa namna linavyouma, akaenda hospitali na akapata dawa ya kutuliza maumivu, akaingia katika ada yake na tumbo likawa limepunguza makali. Ni njia gani aliyoitumia kujua hili ni la ada na sio la kwenda haja? Basi hivyo hivyo katika maisha ya mwanadamu kuna namna ambavyo inaweza ikafikia mahala unaweza ukawa na tatizo, lakini njia zikawa tofauti katika kuondosha tatizo hilo. Je, wewe njia yako ni njia sahihi? Sasa swali linakuja hapa, kwa nini kiwiliwili chako kinapopata maradhi unaweza ukajua kwamba hili ni tatizo fulani na tatizo hili linatakiwa nilitatue kwa kufanya jambo fulani? Kwa nini unapoumwa unajua kwamba hizi ni dalili za malaria na niende hospitali au duka la madawa nikachukue dawa nikitumia, na kweli ukitumia ile hali inaondoka? Vipi tunashindwa kutumia kwenye mambo mengine ambayo mambo hayo mengine si ya kimwili, yapo katika nje ya mwili wetu, lakini mambo ambayo yanasubiana na sisi, yapo karibu na sisi na yanaendana na ulimwengu usioonekana wa kila mmoja kati yetu. Katika darasa hili ukinisikiliza kwa umakini utanielewa ni vipi unaweza ukagundua matatizo yanayokukuta na kuathiri mwili wako, na vipi unaweza ukashindwa kutatua matatizo ambayo yako nje ya mwili wako. Lakini hayo matatizo yasipotatuka, ni usalama, ni maisha yako, ni dhiki, ni tabu, kama ni furaha kuondoka, na yote mambo yanakwenda yanaharibika. Mwisho wa siku unakuwa huoni mbele, kwa sababu njia ya kutatua hayo matatizo yako umekosa. Labda niwaambieni kitu kimoja. Unavyojiona appearance yako nje, hivyo unavyojiona ukijitazama katika kioo, kila mmoja baada ya darasa hili akajitazame katika kioo. Vile unavyojitazama katika kioo, basi kuna ulimwengu wa kiroho ambao wewe jinsi ulivyo ndivyo ulimwengu huo wa kiroho ulivyo. Yaani wewe ulivyo, kuna ulimwengu wa kiroho ambao na wenyewe kuna mtu mfano wako wewe. Na ndio maana kuna maisha ambayo huwezi kukubaliana. Yaani kiwiliwili chako kinapitia dhiki, kinapitia tabu, kinakosa kazi, unakosa biashara, ukifanya mambo yako yanaharibika, lakini ukikaa ulimwengu wa kiroho unakuaminisha haya maisha unayoyapitia sio maisha asili uliotakiwa upitie. Kwani ni wangapi kati yenu huwa mnakaa alafu katika kukaa kwenu unakuwa unawaza unasema, haya maisha sio ya kwangu, mimi sistahiki kuishi maisha haya, mimi sistahiki kuwa hivi, mimi sistahiki kupitia hizi tabu ninazozipitia. Ni mara ngapi inatokea hivyo? Sasa ukiona fikra zinakuta kwamba wewe ni mtu mkubwa, wewe ulitakiwa umfanya biashara mkubwa, sasa hivi umefikia mahala unafanya biashara zisizoeleweka au unafanya biashara zinaporomoka, zinaanguka kila zinapofikia kwenye kukua na kupanda. Hapa huyu ndo wewe. Yaani vile unavyojikataa maisha ya dhiki unayoyaishi, na ulimwengu wa kiroho unakwambia wewe maisha yako ni fulani. Yale unayoyawaza makubwa kwamba mimi ipo siku nitafikia mahala fulani. Sasa hiyo siku, hiyo siku, hiyo siku, hata zurtumul maqabir, usipoangalia hiyo siku itakuwa inatajwa mpaka unaingia kaburini. Kwa sababu kuna watu waliishi katika ulimwengu, wazee wetu hawajatumia nafasi zao, hawajatumia ulimwengu wa kiroho. Yule yeye katika ulimwengu wa kiroho unaompa tafsiri kwamba yale maisha anayoyapitia sio, hawajapatapo kuyaishi yale maisha ya kiulimwengu wa kiroho ambao ulimwengu huo unamwaminisha kwamba dhiki anayoyapitia au dhiki anayopitia si asili yake kupitia dhiki ile, anatakiwa awe mtu fulani mkubwa. Yule mtu unajikuta kwamba hajafikia lengo lake mpaka anaingia katika kaburi. Sasa wewe usikubali, kwa sababu haya maisha ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Allah tabaraka wa taala amejalia na Mtume ametuelekeza dua tuombe kwamba maisha mazuri duniani na akhera tuende tukaishi peponi pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Njia yako ni ipi? Njia ni ipi? Na ni vipi utafikia katika ulimwengu wako huo ambao ukikaa peke yako unakuaminisha kwamba huyu sio mimi, hizi tabu ninazozipitia sio asili yangu? Kuna watu wana maradhi.
Njia yako ni ipi? Njia yako inaweza kuwa ni tofauti na yule mwingine ambaye pia ana maradhi mfano wako wewe. Kuna watu wana uadui mkubwa. Kuna mtu anakufanyia uadui mkubwa kiasi ambacho ilikuwa ni siri unasikia kwa watu, lakini imefikia mahala mpaka ile jambo limekuja limekubainikia kwamba fulani ana uadui mkubwa na mimi, yuko tayari nifukuzwe katika kazi yangu, yuko tayari mimi niachishwe kazi, yuko tayari mimi biashara zangu ziharibike, niko tayari mimi ndoa yangu iharibike, niko tayari mimi na ndugu zangu tufarikiane. Yuko tayari wale watu walioshikamana katika njia iliyokuwa sawasawa na riziki na mambo yao yanakwenda, mambo yaharibike. Kwa sababu gani? Ya ile neema uliojaliwa na Allah tabaraka wa taala. Unatumia pawa yako ipi iliyopo ndani yako kujikwamua, kujitoa katika dhiki ulionayo? Wallah wa billah, njoo kwa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, nitakupa njia yako. Kuna muda una maradhi hayahitaji dawa. Kuna muda una maradhi hayahitaji visomo. Kuna muda una maradhi hayahitaji dhikri. Kuna muda una maradhi hayahitaji sadaka. Kuna muda una maradhi yanahitaji moja katika haya ambayo nilokueleza. Kikubwa ujue njia yako ni ipi. Kabla sijakwenda katika mifano iliyo hai ya watu wema wakiwemo manabii, njia yako inapatikana vipi? Labda nikupeni kwa uchache kidogo ili mjue ninachokizungumza ni kipi. Njoo kwa Sheikh Khalifa Makarama katika ofisi yetu kwa kupiga namba hizi hapo, ambayo ni alama ya kujumlisha 255 658 914 771. Alama ya kujumlisha 255 658 914 771. Alama ya kujumlisha 255 658 914 771. Au unaweza ukapiga namba ifuatayo, alama ya kujumlisha 255 740 45 80 54. Alama ya kujumlisha 255 740 45 80 54. Hizo namba zote zinapatikana WhatsApp, lakini pia unaweza ukarequest kwa wale walioko katika ardhi ya Dar es Salaam kwa kuandika Shekhe Makarama na ukaletwa mpaka katika kituo chetu. Tunapata vipi njia yako, wepesi wako, kama maradhi yako hayahitaji dawa? Kuna watu mmehangaika kwa mashehe wengi, huenda inaweza ikafikia mahala wale mashehe walikuwa wanatibu kweli, lakini njia ilikuwa haijapatikana ya wewe kupita na ukafika kule unapopahitaji. Tutumie njia ambazo ni asili yako, ni nguvu yako. Linachukuliwa jina la mama yako mzazi, linachukuliwa na jina lako, wala hapa hatupigi ramli, muelewe vizuri, maana kuna mtu akisema ukifika kwa shekhe ukapewa jina na kuuliza jina lako. Sasa kama anataka tujuane hospitali, mbona msemi wanapiga ramli? Maana atachukua cheti ya jina lako nani? Fulani. Fulani bin fulani. Sisi tunachukua majina ya mama zenu kwa sababu gani? Huenda baba unahitajiwa hapo, sio kwako. Tunataka wizani. Wizani unaendana na jina na nguvu yako, nguvu yako ambayo inaendana na mzazi aliyekulea katika tumbo miezi 9. Huyu ndo anayejua siri ya ujauzito wako ulitungia wapi, na huyu ndo mzazi asili, kwa sababu mara nyingi baba zetu wanaweza kuwa wanasingiziwa mpaka watoto, lakini hayo ni Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi, na ndio maana sisi tunatumia njia hii. Tukishachukua jina lako, tukachukua na jina la mama yako, tunatoa katika tarakimu za Kiswahili tunapeleka katika tarakimu za Kiarabu. Tunatafuta wizani wako, tunatafuta njia yako, tunatafuta aina ya nguvu ambayo Mungu kaiweka katika kiwiliwili chako. Nguvu hiyo inataka nini ili kusaidia we mwenyewe kuwa ni tabibu, kama vile ambavyo uliweza kujitibu katika maradhi ya kibiolojia, basi uweze kujitibu au tupate njia ya kukutibu katika maradhi ya ulimwengu wa kiza. Lakini pia kubwa katika yote, kuyapatia maisha ambayo yamekuwa magumu kwa watu wengi. Mungu hajakuumba uje uteseke katika hii ardhi. Mungu hajakuumba kwamba wewe ndio fungu la kukosa. Na kuna mwingine anasema mimi ni ng'ombe asiyezaa, na hata ikitokea nimezaa basi nitazaa tasa. Hakuna kujikatia tamaa. Usijikatie tamaa. Ukisema mimi maskini utakuwa maskini mpaka kufa. Ukisema mimi insha Allah mimi ni tajiri, basi utajiri utaukaribia na utaupata. Lakini njia nyepesi ni kutafuta katika njia ambazo zinatokana na nguvu yako wewe mwenyewe.
Asili yako wewe mwenyewe, kwa sababu mimi ni tofauti na yule, ni tofauti na yule, ni tofauti na yule. Kila mmoja Allah amempa kitu chake, amempa siri yake ambayo unatakiwa uitumie ikuvushe katika dhiki, katika uadui, ikupe faraja, ikupe furaha. Kila mmoja amepewa nguvu yake. Ukipata hiyo utakula thmuthri, utakula hali ya kuwa kismati chako kinakwenda mbio na mambo yanakaa sawa. Baada ya kuchukuliwa na kupelekwa katika tarakimu ya lugha ya Kiarabu, linabadilishwa kwa sababu kila herufi ya Kiarabu kuanzia alifu mpaka ye ina namba yake. Alifu ni 1 mpaka 111 kwa namba kubwa. Ukishachukua hizo unazipeleka sasa, lile jina linapelekwa linasomeka kwa jina la namba. Likishasomeka kwa jina la namba, unajumlisha jina la mtoto, kwa sababu mtoto katoka kwa mama, linajumlishwa jina la mtoto kwa mama yake. Baada ya kujumlisha umepata idadi ya jumlisho hilo ambao umejumlisha, unagawa kwa 12 kutafuta wizani usiogawanyika. Ukishapata wizani usiogawanyika, unaangalia ni jina gani la Mwenyezi Mungu lina wizani ule. Hii ndo adhkari ambayo mtu anatakiwa awe nayo, au wakati wa kumfanyia dua anapewa adhkari hiyo, au wakati wa kumfanyia dua anatakiwa adhkari hiyo wanaomsomea waitaje, basi watakwenda kugusa password ya yule mtu na ile nguvu yake ya asili itakuja, kwa sababu nakwambia ni ukweli, kila mwanadamu ana kinga yake, kila mwanadamu ana pawa yake, kila mwanadamu ana ulinzi wake. Mungu kamwekea malaika kuliani kwake, kushotoni kwake, wanaandika mabaya na mazuri, lakini Allah amekuwekea malaika wa kukulinda mbele yako, nyuma yako, kuliani kwako, kushotoni kwako, juu na chini. Allah tabaraka wa taala amekuwekea lahu muaqibatu min baini aidihim wa min khalfihim yahfadhunahum bi amri llah, wanakuhifadhi kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. Katika surati Radi Allah tabaraka wa taala anaeleza maneno haya, kuna malaika wako kuliani kwako, kushotoni kwako, wanakulinda kwa ajili, wanakulinda kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa nini wewe hulindiki? Kwa nini wewe unaingia kwenye matatizo mzima mzima? Hapa ndo tunatafuta muakaba wako, hapa ndo tunatafuta njia yako. Baada ya njia ile kupatikana, ikifanyiwa kazi au jina lile linatajwa lenye wizani lililotokana na namba ambayo imepatikana katika hesabu isogawanyika baada ya kugawa kwa 12 kwa idadi ya namba iliyozalika kupitia jina lako na mama yako. Hapa ndo tunapata kitu ambacho kitapelekea kwa namba ile. Hii adhkari yenye wizani huu inatakiwa itajwe mara ile idadi tulioipata isogawanyika. Na hapa unaweza ukajikuta baada ya kutumia adhkari hii ukapata dawa ukanywa. Huyu mtu kashasomewa ruqya sana, huyu mtu kashakunywa dawa sana, lakini anakwenda kutibiwa kwa adhkari kwa idadi maalumu, tena kwa masaa maalumu na kwa masiku maalum. Njia yako ni ipi uweze kutoboa katika haya mambo? Kuna mwingine anaweza akaja kurupuka kurupuka usingizini, anakuja anaweza akapinga mambo haya, lakini nakwambieni kila mmoja na njia yake. Wewe ya kwako ni ipi? Mambo yako hayaendi, njoo kwa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama tukupe muakaba yako, tukupe siri, siri ambayo itakufaa na uje umejipanga vizuri, kwa sababu sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini wale mlioko katika ardhi tofauti tofauti, Marekani, UK, wapi, njooni kama unaweza kusafiri, njoo. Kuna mama yetu mmoja hapa, alhamdulillah, ametoka hapa, gharama tulizomwambia amezitoa, tumefanya dua na anayakini, anaondoka anaingia katika ardhi ya Kenya ili aondoke. Wallah, anapiga simu anasema, shekhe, nimepata kiasi kikubwa maradufu ya kile nilichokitoa, lakini nilikuwa silali, sasa nalala vizuri, mambo yangu yanakwenda. Hemu twende katika muakaba, twende katika njia, ujue njia yako ni ipi. Narudia tena, njia yangu mimi sio njia yako wewe, wala njia ya yule sio ya yule kule. Kila mmoja na njia yake, kila mmoja na matibabu yake, kila mmoja na namna ya kutoboa. Na hakuna kitu kibaya tunachokifanya katika maisha. Kuna mtu anakaa anamtazama fulani kafanikiwa, alifanya nini? Alifanya 1, 2, 3, 4, 5, na yeye anataka kupita katika njia zile zile. Anajikuta yeye anafanya kazi ngumu, mwenzie anakula thimuthiri. Yule yuko katika njia yake, yupo katika utaratibu wake, yupo katika kipawa ambacho Allah tabaraka wa taala akamjalia kwamba yule riziki yake ndo ataipata hivyo.
Sasa wewe ukimfuata utaharibikiwa, na wewe unatakiwa njia yako ijulikane. Huenda na wewe ni tajiri mkubwa, lakini kuna njia ambayo hujaitumia na ukikaa vibaya utakufa haujaitumia. Yule anayefanikiwa mambo yake anakwenda, ile ndo njia yake, usimfuatishe tena. Sasa hivi tumekuwa na kasumba moja, yani unajikuta mtu ukiwa unafanya kazi, hata hawa ndugu zetu wanaofanya makazi Uarabuni, utajikuta bosi wako anakuwa anakutuma usiku mchana usiku kucha, kwa sababu mara nyingi kule wanalala mchana, wanaamka tu nyakati za kuswali, jioni jioni ndo wanaamka. Basi hapo mpaka unakuja kulala we mfanyakazi saa 6 saa 7 usiku ushachoka hoi. Nakumbuka asubuhi unatakiwa uamke, nyumba ishachafuliwa usiku kucha, ushaichafua wenyewe, wanaswali asubuhi, wanaingia kulala, wewe ndo unaamka unakuta nyumba shaghara wa mbagara. Yani vile ambavyo unavyohangaika unavyopata tabu, yeye ndo anahisi kwamba ndo una haki ya kupewa mshahara. Lakini kuna wengine wapo huko huko katika hizo nchi, anakaa na mabosi zake vizuri, anafanya kazi kwa kusaidizana na anapewa mshahara mkubwa. Kwa nini wewe utumikishwe kama punda? Kwa nini huyu afanye kazi thimuthiri na anapata mshahara mzuri na mkubwa? Muakaba wako umeutengeneza vizuri, muonekano wako, utisho wako, kupendwa kwako umewekwa vizuri. Kuna bwana mmoja nilisafiri kwenda Tabora, nilikuwa na gari yangu fulani. Sasa ile gari ikawa imepata tatizo kidogo katika kuitengeneza tengeneza, kuna waya fulani wakawa wamefyatua wa steering, yani yule steering ya kuzungushia. Nataka nikuonyeshe kwamba watu wanaamini kwamba mpaka ufanye kazi kubwa hawa mafundi gereji. Yule bwana akajua tatizo kwamba ni mambo ya umeme, kwamba kuna kijiwaya tu kinatakiwa kichomeke, ile steering uendelee kuikata hata kwa kidole. Yule bana basi alikuwa anaingia chini ya uvungu, anatoka maoili yamemtoa, mara afungue ili, anafungua mpaka vitu visivyofaa, mara afungue hili, mara atoe jambo hili, anahangaika siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ananiambia shekhe, hapa inatakiwa zaidi ya 600,000 hapa ili tatizo liweze kupona. Mimi nikamwambia inshallah, unajua kila kitu na elimu yake, siwezi kubisha. Hiyo ilikuwa sio elimu yangu. Mimi elimu yangu hapa, una majini njoo nije nikufyatue, una uchawi nije niuondoshe, una matatizo, una nuksi, una hasadi, haujaolewa, haupendeki, nikuje nikupe njia ufanikiwe. Sasa ile sofa ni yangu. Nikamwambia basi inshallah kesho nitaleta, mimi na safari nirudi Dar es Salaam. Bahati nzuri siku hiyo kuna jamaa yangu naye ni fundi akataka kunitembelea, ananipigia simu, mimi ndo nakwenda napeleka pesa kwa yule bwana. Nimefika, bahati nzuri yule bwana sijamkuta. Baada ya kuwa sijamkuta yule fundi akaingia akashika ule usukani katika kuvuta hivi akaona ni mgumu kweli, maana unaiwasha mpaka gari lakini unatembea kama unaendesha lori. Yule bwana akafungua fungua buti, akafungua. Anafika anatazama, yule bwana anachukua kawaya anakapachika gari, ananiambia hebu zungusha steering, nazungusha kwa kidole. Yani kupachika kawaya ilitakiwa nitoe 600,000 kwa siku tatu kujihangaisha kuingia chini. Kuna kula thimuthiri, sio lazima utumie nguvu kubwa. Wewe unakulaje? Maisha yako yakoje? Mpaka utukanwe, mpaka usimangwe, mpaka unyoshewe vidole. Na wangapi wanaokana mabosi wao vizuri, wanapendana? Na kuna mtu anaweza kawa alikuwa anapendwa mwanzo, lakini ghafla imeingia hasadi, imeingia chuki, mwisho wa siku ile kheri yote inataka inaondoka, inaondoka kwa sababu zisizojulikana. Wala hakuhitaji kula kwa nguvu, kula ni taratibu. Na we kama unataka mambo yako yawe taratibu, emu tuijilie ili tuweze kukupa njia yako, maisha yako yaende yakafanikiwe. Njia ziko tofauti. Tuangalie mfano Nabii Allahi Musa alayhi salam alipotaka, amewachukua Banu Israil, anaondoka nao kutoka Misri, anakwenda katika mji au nchi iliyoahidiwa na Allah tabaraka wa taala awapeleke. Firauni kapata taarifa, Musa anawachukua watu wako na watumikisha, anakimbia nao. Firauni kaandaa jeshi, wanaenda kumkuta Musa. Musa watu wake wanaambiwa tunakuja kuuawa. Musa anazungumza na Mungu, Mungu anamwambia kimbia. Maana kuna mtu mwingine anaweza kukaa ndani yuko ya Razak, ya Razak, kutoka tafuta, ya Shafi, ya Shafi, Shafi toka tafuta tiba. Musa anaambiwa na Allah kimbia. Nabii Musa anaondoka anakimbia. Baada ya kukimbia akafika sehemu ambapo kisa maarufu, mbele wanakutana ni bahari, hakuna njia. Nabii Musa sio kwamba aliacha kumwomba Allah tabaraka wa taala, alinyanyua mikono mbinguni akaomba, anamwambia ya Rabbi, tufungulie njia mambo. Mungu anamtazama maombi yake. Mwisho ilikuwaje? Firauni anakaribia, Allah anamwambia sasa njia unayo mkononi, piga fimbo.
Katika bahari. Nabii Musa anapiga ile fimbo katika bahari, zinafunguka njia 12 sawa na koo 12 za Banu Israil alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa, na kila koo ikapita katika njia yake. Sasa wewe ukikaa njia yako ni ya Nabii Musa utafeli, lakini kuna watu katika maisha haya wanahitajika wafunguliwe kupitia maji. Nabii Musa akafunguliwa kupitia maji, ndo njia zimepatikana. Kuna watu wanatakiwa wafunguliwe kupitia maji, kama vile ambavyo Nabii Allahi Ayubu alayhi salam alitibiwa kupitia maji. Maji tu yanaweza kukutibu. Nabii Allahi miaka 18 yupo katika kitanda cha maradhi. Siku ya mwisho anamwambia tu Allah, inni massani dhurru wa inni massani shaitanu binusbin wa adhabi. Anamuomba Allah, anasema wa anta arhamur rahimin. Hamwambii Allah niondoshe maradhi yangu, anasema tu ya Rabbi, hakika shaitani kanigusa katika miguso na maradhi yamenizidia, lakini we Allah anta we hakika Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa kurehemu wewe Allah. Mwisho wa siku Allah anamwambia urqudh birijlika hadha mughtasirun baridun wa sharab. Jibril anateremka anamwambia nyanyua mguu wako au piga mguu wako, maji yanatoka ya baridi na ya moto. Urkudh birijlika hadha mughtasirun baridun wa sharab. Haya baridi unakoga, haya baridi ya moto ya vuguvugu unakoga, haya baridi unakunywa, ende akapoze majeraha ndani ya mwili wako. Kuna watu wanatakiwa wakishapatiwa adhkari zao au sura zao, inatakiwa inasomewa dua maji. Maji yanachemshwa yanakuwa ya vuguvugu, mengine ya baridi. Ile adhkari inasomwa huku dua zinasomwa, kwa sababu ile adhkari inakuwa ni muafaka na wizani wa mtu na mama yake, na ndio adhkari inayobeba jina la Allah tabaraka wa taala, au adhkari inayoendana na yule mtu, basi inasomwa pale. Baada ya kusomwa yale maji mengine anakwenda anakoga ya moto, ya baridi anakwenda anakunywa. Njia imepatikana hapa sasa, hata akinywa dawa yoyote itakwenda kufanya kazi katika mwili wake, kwa sababu tumetafuta kuwa yake na nguvu yake, muakaba wake unaoendana na lile jambo. Njoo kwa Khalifa Sheikh Swaleh Makarama uje upate muakaba wako, na Mwenyezi Mungu atakuondosha katika dhiki au tabu inayokusumbua. Njia 12 zimefunguka. Lakini kuna wengine lazima wapate maji ya aina 7: maji ya bahari, maji ya mito, maji ya visima, maji ya umande, maji ambayo ni ya mvua, maji ambayo jua likipiga halifiki pale ambapo kwenye kile kisima au bwawa kunakuwa kuna viziwizi. Hayo yote ni aina ya maji yenye maajabu makubwa. Au mtu apate maji ya Zamzam, au apate marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhu la yabghiyani. Hii inakwenda kubainisha mambo mengi sana. Mtu analipia gharama kuyatafuta marajal bahraini, na akija unajikuta mambo yake yanakwenda yanafunguka. Kuna wengine njia zao Mungu kaziweka katika maji. Ni mfano, kuna wengine riziki zao ziko kwenye maji, lazima waingie baharini wanapata samaki, na umwambii chochote juu ya kwenda kufua samaki. Sasa na wewe unaona yule anafanikiwa, basi akili yako na wewe unahisi kwamba ukiingia kwenye maji utafanikiwa, na wewe unaanza kutafuta ile njia, huenda ile njia sio yako. Habibuna Mustafa Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, alhabibu alladhi turja shafa'ata likulli hawlin min alahwali muqtahimi. Siku moja alikuwa anaondoka kwa amri ya Allah tabaraka wa taala, atoke usiku aelekee katika ardhi ya Madina akiwa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Anatoka, nyumba yake imeshazungukwa na koo zile za Maka. Ibilisi yuko pale anasimamia show, mtume auawe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anashushiwa surati Yasini aya 10 za mwanzo zinasomwa, lakini Allah anampa sababu, njia yako utoke hapa, mchanga unahitajika. Zinasomwa aya 10 za surati Yasini, anachukua mchanga anawamwagia huku anatoka, na ikiwa ni kumbukumbu, wakiamka wajue kwamba Muhammad ametoka hapa, na kweli alipita. Baada ya kupita mtume wa Allah tabaraka wa taala, Ibilisi ndio wa kwanza kushtuka, anawashitua wengine, jamani, jikung'uteni michanga, huyu kaishapita siku nyingi. Wakamwita mjamaa mmoja anaitwa Suraka ibn Maliki. Suraka ibn Maliki asema, leo Muhammad asifike katika ardhi ya Madina, tunataka tumpate. We unajua kusoma alama za nyayo, hata kama upepo utakuwa umezifuta, we una uchawi huo, twende utuongoze. Angalia njia ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah alitumia kwayo kumwokoa katika pango. Baada ya kufika katika pango, Kapunzika. Nyuma wanakuja huko Suraka pamoja na makafiri na watu ambao wana uadui na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suraka anawapeleka mpaka alipoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kabla hawajafika Abubakar kashajua kwamba hawa bwana karibia wanatukamata na wanaelekea katika ili pango tulilopo. Anamwambia, ya Rasulullah, tutafanya nini? Mtume wa Allah anamwambia Abubakar, unapata mashaka juu ya watu watatu, juu ya watu wawili ambao watatu ni Allah tabaraka wa taala, unapata mashaka. Basi hapo Jibril alikuwa hakuwa na kazi, maana Jibril ana mbawa 600. Allah amemsifu katika Qur'an, sema allamahu shadidul quwa, allamahu shadidul quwa, anayemfundisha Muhammad ni mwingi wa nguvu, ana mbawa 600. Ni swala la kupepesa tu, angekuwa kaishajaa katika lile pango. Lakini Jibril hapo Allah Jibril hakuwa na kazi hapo, wala Allah hakutaka kutumia njia ya Nabii Allah Musa kwamba kumwambia sasa Muhammad au nyoosha kidole chako au piga popote tu katika jabali litokee tundu jingine, litokezee mtokezee pembeni ya mlima au upande wa pili wa mlima. Hilo ni jambo lilikuwa linawezekana, lakini Allah tabaraka wa taala alichokifanya ni kuweka kinga. Kuna mwingine hata kama ana maradhi kiasi gani, njia yake ukishajua muakaba yake, ile muakaba yake inakupa kwamba matibabu yake huyu anatakiwa afanye 1, 2, 3. Kuna wengine muakaba yao wanatakiwa wafanyiwe hisni, wafanyiwe hijabu, kwani hamjui kwamba kuna aya za kinga? Maana kuna mtu anaweza kaa kama mwenda wazimu. Ami Mungu anakukinga kwa sababu fanya sababu ndo Mungu atakukinga. Ndo maana Allah tabaraka wa taala akasema katika Qur'ani, baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idha qara'ta alqur'ana inna ja'alna bainaka wa bainal ladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Unaposoma Qur'ani, tena baadhi ya aya, maana huwezi ukasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa arba na unataka kinga. Huo huwezi kufanya vitu vya kabila hiyo. Sawa sawa. Unapoisoma Qur'ani, inna ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Tena ni baadhi ya aya. Hakika sisi tunajalia baina yako wewe na wale wasioiamini siku ya kiyama hijaban mastura. Mshirikina anaamini siku ya kiyama, wachawi wanaamini siku ya kiyama, wanaamini ipo, lakini wameshajikusuru kwamba wao itakavyokuwa na iwe. Mtu anayekurushia majini kukudhurumu maisha yako anaamini kuna siku ya kiyama. Mtu anayekufanyia hasadi, vijicho, chuki, kuna lijitu limekuandama tu, linaamka linakuandama kazini mpaka unafukuzwa, kasoro zote. Kuna lijitu lenye kazi yao ni kupeleka taarifa mbaya tu kwa mabosi. Kuna mtu anapeleka taarifa mbaya tu kwa wafanyabiashara au watu mtaani unapoishi. Njoo tutengeneze muakaba, wote watabadilika, watakuwa vipenzi vyako. Usipendwe na wote, lakini wengi wakupende. Hata Mungu mwenyewe hapendwi na wote. Jamani, dawa hii dawa mujarabu sana, muadabu sana. Ni dawa ambayo inaondosha zile sihru shayatinu katika mwili wa mwanadamu, hasa katika mishipa ya mwili wa mwanadamu. Yaqulu habibuna al-Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna shaytana yajri min ibni adama majra dami fil lahmi. Ni dawa mujarabu muadabu sana. Hii inaondosha, lakini hii ni dawa ambayo ni nuru ala nuru. Darasa zetu nyingi tumekuwa tukizungumzia hii dawa. Kwa hiyo ni dawa zimebakia chache, tuzichukue, na alhamdulillah tumezifikisha mpaka katika ardhi ya Omani. Lakini pia hii ni dawa ya kupaka kwa ajili ya kuziwia uchawi unaoitwa kharijia. Dakhiria ni hii hapa ya kunywa. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, kinga, unawekewa kinga ndio unakwenda kutibiwa. Lakini kuna mwingine anakupa shika dawa hii, dawa hii, dawa hii, fanya hivi, dawa sijui nafanya sawa hiyo dawa, lakini pia inapotengenezwa na kujua muakaba wako, basi kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala inawezekana. Na hii nitaifanya hata kwa wale watakaoagiza hizi dawa. Muakaba wako nitakutafutia na nitakupa, kisha nitakutumia hizi dawa hali ya kuwa umejua muakaba wako ni upi na unatakaje, na hizi dawa zitatoa direction ya wewe utatumia vipi kupitia ule muakaba ambao tumeutengeneza au njia ya matibabu ambayo unatakiwa kuipata kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawekewa kinga. Kuna watu mnahitaji kinga ili mambo yenu yawe thimuthiri, ili utakapotumia dawa upone. Kilichofanyika ilifanyika nini?
Allah tabaraka wa taala kumwamrisha buibui akaenda akatanda kwenye lango la kuingilia ndani alipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahiba wake Abu Bakar. Lakini haikutosha, ndege akaja akataga yai katikati ya ule uzi wa buibui, kiasi ambacho ukija mtu mwenye akili iliyo salama unajua ili pango lina miaka mingi, hakuna kitu kilichoingia ndani wala kutoka nje. Kuna muda mnahitajika kinga. Kuna muda kinga peke yake ndo suluhisho la mambo yenu. Njooni tutengeneze, tujue muakaba wenu unakusudia katika jambo gani, ili Allah tabaraka wa taala tuwafungue hao malaika ambao tayari waishawekewa viziwizi baina yako na wewe. Lakini tukimwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tazama Nabii Musa, njia ilikuwa ni kuuawa, na Mtume Muhammad alikuwa anataka kuuawa, lakini njia zao zilikuwa tofauti. Basi hata wewe njia yako ni tofauti. Je, unaijua njia yako? Je, muakaba wako ushawapata, au unataka tuje tukufungue ili Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi? Nabii Allahi Ayubu alayhi salam, na hapa tunakwenda kumalizia darsa letu. Tatoa visa viwili tutamalizia darsa yetu. Nabii Allahi Ayubu alayhi salam, idhahaba mughadhiba, ameondoka katika mji wake, amekasirika, na anajua amewakasirikia watu wake, na anajua baada ya siku kadhaa mbele ghadhabu na hasira za Allah tabaraka wa taala zitashuka, wataadhibiwa watu wake. Yupo katika chombo, bahari inachafuka, wanapiga kula, yeye ndo anatakiwa azamishwe katika maji. Anachukuliwa, anatoswa samaki chewa, anakwenda na kinga mdomo, anaingia katika samaki anaitwa chewa. Wanahistoria wanakwambia yule chewa akazama katika kina kirefu cha maji, alafu na yule samaki akamezwa na samaki anaitwa Nun. Baada ya kumezwa, Nabii Allahi Ayub, Nabii Allahi Yunus akawa juu ya viza vitatu. Kisa cha kwanza alichokuwepo kwa samaki chewa, kisa cha pili samaki anaitwa Nun, kisa cha tatu ni kisa cha bahari. Nabii Allahi Yunus akaanza kutaja adhkari, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Siku tatu Allah anaamrisha yule samaki chewa, anamuamrisha samaki Nun, anamtema chewa, chewa ananyanyuka anakwenda mpaka ukingoni mwa bahari, anamtema Nabii Allah Yunus. Maradhi yote anayo, anaumwa hoi bin taabani, zile sumu za kwenye samaki anazo. Faambataha minha yaqtin. Allah tabaraka wa taala akamwoteshea yaqtini kwamba umefanya adhkari, tumekutoa, lakini haitoshi, kuna dawa unatakiwa utumie. Baada ya kutumia ile yaqtini, Nabii Allahi Yunus akarejea katika afya yake, katika uzima wake. Ndugu zangu Waislamu, ukijua njia unaweza ukaomba chochote Mungu akakupa, baada ya kujua njia yako na pawa yako ni ipi. Kuna bwana mmoja alishawahi kurejeshwa na alikuwa anataka kufa. Sikilizeni vizuri. Kuna bwana mmoja alitaka kurejeshwa na alikuwa anataka kufa. Hii history nimeipata nikiwa pamoja na ndugu yangu, swahibu wangu kipenzi. Katumiwa voice na hapa nikajua kabisa hapa umetumika mlango wa dharura au muakaba hapa ilifunguka au hapa njia ilipatikana kweli kwa yakini. Bwana mmoja katika ardhi ya Pemba aliumwa sana, na kitoa hichi kisa kwa ajili ya watu wajue kwamba kuna namna Mungu unaweza kumuomba na Mungu akakupa kile ambacho hakiwezekaniki kupewa. Bwana huyu ameumwa maradhi yamemwegama, ameumwa kiasi ambacho hali ikawa sasa ni tete, mpaka madaktari wakamrejesha nyumbani na familia dalili zote za kutokwa roho tayari wameshaziona. Akiwa amelala, ghafla akaanza kuhisi mawasiliano yake baina yake yeye na dunia vinaanza kuondoka, ile wadhanna annahu alfiraq, kwamba yeye sasa anaondoka. Akawa mpaka ameandika wasia mrefu, lakini pia anawaambia jamani, mimi naondoka. Ikafikia mahala mpaka akaanza kuona baina yake na ulimwengu, akawa haoni tena lile paa la nyumba. Akitazama anaona upeo wa mbali sana, na anaona mianga ambayo hajapatapo kuiona katika maisha yake. Anahisi sasa roho yake inataka kutoka, anasubiria tu malaku wa Israeli ashuke. Lakini bwana anaelezea kwamba alikuwa anaona kifo chake ni kizuri sana, ye mwenyewe ilifikia mahala anatamani sasa kuondoka. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu wapendwa, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, anasema ilienda mpaka kaona kitabu cheupe Kinateremka kutoka mawinguni, na kile kitabu anakabidhiwa akiwa na bashasha kubwa. Baada ya kukikamata kile kitabu, akawa anahisi kwa sababu mawasiliano ya kiwiliwili na ulimwengu vimeachana, yupo katika ulimwengu mwingine, anasubiria tu malakul mauti aje achukue roho yake. Anasema nikawa nasikia katika ulimwengu niliyopo kuna majibizano baina ya sauti mbili. Sauti ya kwanza anaijua, sauti ya pili haijui. Anasema sauti ya kwanza ilikuwa ni ya baba yake mzazi aliyekuwa akilia kwa kunungunika, akilia anaomba, anamwambia Rabbi, naomba unibakizie mwanangu. Tena mzee wake akawa anasema kama kuna jambo zuri nilishawahi kulifanya likakufurahisha wewe Mola wangu, na kuomba muongezee mtoto wangu uhai wa kuishi. Na huyu mtoto tayari anasubiria tu kwa namna ambavyo roho inatoka, anaona sasa hapa mambo mazuri na kwenda kukutana nayo. Kabla yale mambo yenyewe hayajafunguka, anasikia sauti na mjibu kwamba nimekusikia abdi, nimekusikia mja wangu, nitampa fursa nyingine mtoto wako ya kuishi. Ghafla vile vitu vyote vinapotea, mtoto anarejea katika hali ya kawaida. Mtoto anamuona baba yake akisononeka, akiendelea kuomba Mungu, anapiga chafya mtaa mzima, familia yote waliokuwa wameandaa mpaka kutoa vitu nje, wote wanashangaa, na tayari alikuwa ameanza kuleta lile koromo la kutokuwa roho. Muakaba, njia. Nakwambieni mambo mazito magumu, ili mjue kwamba hili ni jambo linalowezekana, kumuomba Allah tabaraka wa taala akakupa kile ambacho unachokihitaji. Sasa usije ukaondoka hapa, oh, Sheikh asema kuna dua ya kumrudisha mtu. Nimesema mzee kamuomba Mungu na Mungu kamkubalia. Unaweza ukatoa sadaka, kwani hamjui kile kisa cha mtu aliyetoa sadaka ikawa sababu ya yeye kuepukana kugongwa na nyoka? Kampokea mgeni wakati wa Mtume, kamweka kamlaza sebleni, yeye kalala chumbani. Yule mgeni usiku anashtuka, anaona nyoka, anaingia chumbani, anamuua. Baada ya kumuua, kesho anaamka, wanakwenda kuswali. Baadaye Mtume anasema huyu bwana ilikuwa aondoke tokea jana usiku, lakini sababu iliyomnusuru ni kumpokea mgeni na kumkirimu mgeni. Lakini hata mimi muakaba wangu, siku moja nimekaa katika ardhi ya Bukene, na hapa ndo namalizia. Katika ardhi ya Bukene tumefanya mkutano mkubwa sana katika kiwanja ambapo pande mbili zilikuwa zinagombania. Pande ya kwanza ni uongozi wa Waislamu katika ardhi ya Bukene, wakiona klipu hii watakumbuka, lakini pia na pande ambayo sitahitaji kiitifaki, wanagombania lile eneo ni la kwao, ni eneo kubwa sana na ni sehemu ambapo watu wanacheza mpira, lakini kiuhalisia lilikuwa ni la Waislamu. Nimefika kule mkutano tunafanya katika kile kiwanja, viongozi wa mji ule wakanifata tuombe dua. Nikawaambia chukueni michanga tuombe dua. Ipo dua ya kutumia mchanga kama nilivyosema hapo awali. Tukasoma dua huku tumeshika mchanga uwanja mzima. Baada ya hapo tukaumwaga kwa kuchapa katika ardhi, na kweli kila aliyesogea alikuwa anapata mauzauza makubwa mpaka ule uwanja ukarejea kwa Waislamu. Baada ya kufanya mkutano mkubwa tukarejea sasa, tukawa tunafanya dua. Tupo katika sehemu ya dua, kuna watu walikuwa kina mama wengi wanapenda kukaa kwenye ukuta mmoja kati ya ukuta ambapo watu wanafanya shughuli zao humo ndani. Nikawa nawalazimisha tokeni, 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 mpaka nikawatoa kwa hasira. Walivyotoka, alivyonyanyuka mtu wa mwisho, ukuta mrefu mkubwa umekwenda, ulianguka ule ukuta na kishindo kikubwa kiasi ambacho tungezungumza mambo mengine zaidi ya watu hata 100 ilikuwa roho zao zinatoka, kama sio roho kutoka basi ni majeraha. Hiyo inaitwa muakaba, hiyo inaitwa ni kama irhamu. Wewe njia yako ni ipi? Njoo kwa Khalifa Sheikh Saleh Makarama, na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ataleta kheri. Hii ni dawa ambayo utakwenda kutumia na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hii ni dawa mujarabu sana, muadabu sana, hii hapa. Lakini pia hii ni dawa ambayo ni ya kupaka, zinapatikana na zinakaribia kwisha. Lakini hii ni dawa an-nur ala nur, ni nuru juu ya nuru, ambayo pia inapatikana katika kituo chetu. Sasa tuingie katika dua fupi ili Mwenyezi Mungu akupeni taufiki kwa wale ambao mko mbali, ambao huwa mnapata dhiki pale ambapo mnapotaka kuja huku, unajikuta nafsi yako ni nzito, nafsi yako haikupi, nafsi yako inakuwa mtihani inshallah. Na kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala tutakuwa tunaingia live Jumamosi ijayo, tutakuwa live hapa inshallah katika chaneli zetu hizi zote tunazotumia, Kibrataini pamoja na chaneli yetu ya Singo, lakini pia tutakuwa tuna kijana wetu Mubaraka Mahzun, lakini tutakuwa tuna chaneli yangu ya Khalifa Makarama TV zote zitakuwepo, tutakuwa live kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Sasa tutafanya dua insha Allah, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nawayna an aqra hadhihi ad-du'a bifadlika ya arhamar rahimin. Bismillahil mubtadi rabbil akhirati wal ula alladhi la ghayata lahu wa la muntaha lahu fi samawati al-ula. الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجار بالقول فإنه يعلم سرا وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. الله العظيم العظيم العظماء دائم النعماء قاهر الأعداء الرحمن العاطف على خلقه برزقه المعروف بلطفه العادل في حكمه العالم في ملكه رحيم الرحماء عليم العلماء بصير البصراء غفور الغفراء باعث الأنبياء صاحب الأولياء سبحانه قدير على ما يشاء قدير. سبحان الملك الحميد ذي العرش المجيد فعال لما يريد رب الأرباب ومسبب الأسباب وسابق الأسباق ورازق الأرزاق وخالق للخلائق وقادر مقدور وقاهر مقهور وعدل في يوم الحشر والنشور. إلى كل آلية جامع الناس اليوم الواقع ربنا غفور رحيم حليم شكور والحمد لله رب العرش العظيم. الله أكبر كبيرا لا ضد له ولا ند له ولا جوار له ولا شبع له ولا حد له ولا مثل له ولا كفع له ولا وزيل له ولا شريك له في الملك يا الله. جئناك إليك يا الله وقمنا في بابك في هذه الساعة، ولعل ساعة الإجابة تيسر علينا أمورنا، أمور الدنيا والآخرة. اللهم أقضي جميع حاجاتنا، اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الضر إلى العزة، ومن النار إلى الجنة، ومن النار إلى الجنة، ومن النار إلى الجنة، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الفقر إلى الغنى. وصلى الله على سيدنا محمد، وصلى الله على سيدنا محمد، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. قبور إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.